Kama kawaida, nawakaribisha katika kipindi chetu kinachoendelea kupitia Wakunze Online TV, na niwakaribishe kwa mara nyingine tena kwa siku ya leo kuja kuwaletea kitu kingine kabisa ambacho natakiwa kifahamu kwangu. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Mwisho Wangu. Kipindi hiki Mwisho Wangu kinanihusu mimi, wewe na mtu mwingine, kwa sababu kwa kila aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu lazima atakuwa na mwisho wake. Kwa nini tunafikia kwenye mwisho? Kwa sababu kupo ambako tumeanzia, na ndio maana kipindi hiki kinaitwa Mwisho Wangu. Mtangazaji wako ni mimi Wakunze, na kukaribisha katika kutazama leo ni kitu gani ambacho nakuletea. Ndugu zangu, niwafahamishe kitu ambacho hamkifahamu kuhusu mimi. Kitu ambacho hamkifahamu kuhusu mimi leo nataka niwaambie kitu gani na kwa nini nasema hamkifahamu hata kama mnaniona nacho. Kwanza, mimi sina elimu, yani sikusoma, kwa maana ya kwamba sina elimu ambayo inayoweza nikaitumia kwa ajili ya kupata kipato changu. Sina elimu ambayo ninayoweza nikaitumia kwa ajili ya kuajiriwa au kuheshimiwa kulingana na elimu ambayo nitakayokuwa nayo. Sina kwa sababu sikusoma hiyo elimu na sikubahatika kuipata hiyo elimu. Sasa kipengele cha kwa nini sikusoma au sina elimu kwa namna gani au nina elimu ya namna gani, basi hiyo itakuwa ni siku nyingine utapata kufahamu, lakini unachotakiwa kujua kwamba mimi sina elimu. Sina elimu na maisha yangu siyaendeshi kwa sababu ya elimu. Mimi naishi maisha yangu kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa niishi kulingana na vile wazazi wangu wamenilea, ndivyo ninavyoishi na kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo leo nilipenda nikufahamisheni hicho kitu ili muweze kuona mambo yangu yote ninayoyafanya katika maisha yangu hayaambatani na elimu nilionayo au hayaendi na elimu nilionayo. Kwa maana ya kwamba wewe unaniona kwenye maeneo mengi, kwenye kazi nyingi, kwenye sehemu nyingi, inawezekana akili yako na mawazo yako unajua mimi ni mtu fulani ambaye kwa hivyo ninavyovifanya labda nina elimu ya namna hiyo. Na leo nimepanga kukufahamisha mambo yangu ninayoyafanya, vitu vyangu ninavyovifanya. Vitu vyangu ninavyovifanya ni vingi na mambo yangu ninayoyafanya ni mengi kwenye kutafuta maisha, lakini leo nitakufahamisha vitu viwili tu. Kwanza, mimi ni mwigizaji. Ni mwigizaji, nikisema ni mwigizaji ni msanii ambaye pia usanii wangu nimeupata kupitia sio elimu, yani sikusomea huo uigizaji kwa maana kwenda chuo, shule na madarasa maalumu ya huo uigizaji, hapana. Lakini elimu yangu ya uigizaji au jambo langu la uigizaji nimelipata kupitia ndugu zangu, jamaa zangu, watu wangu wa karibu na walimu ambao nilikuwa nao kwa wakati naishi nao.
Ile nyumba mmiliki wa sasa hivi ni wewe na mdogo wako Imu. Hakuna mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuuza ile nyumba. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo usiwe na hofu wala usiwe na wasiwasi.
Nimekuelewa. Alafu baba, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Niambie, mimi nipo nakusikiliza. Na ndio maana nimekuita hapa, nataka nizungumze na wewe. Sasa na wewe kama lipo jambo ndio unieleze sasa mimi.
Eti wewe sio babangu?
Nakumbuka mwaka 2002 mwezi kama wa 10 hivi, kuna kaka yangu mmoja, mimi napenda kumuita huyu ndo kioo changu, ndo rida yangu, yani ndo mwongozo wangu wa kuanza kunifungua mimi kwenye maisha yangu kwamba naweza kuwa nani, naweza kufanya vitu gani. Kaka yangu huyu ana kahistoria kake kidogo, nitawaletea pia, utaweza kumfahamu. Lakini kaka yangu huyu ndiye wa kwanza mimi Kunishika mkono na kuniambia njoo hapa, fanya hiki, twende hivi, maisha yako hivi. Baada ya kuniambia maneno manne au matatu, mengine nilijifunza kwa kumtazama yeye kila alichokuwa anakifanya. Na huyu anaitwa Wilson Rajab Makubi, alimaarufu anaitwa Makubi. Kwa sasa hivi ni mtangazaji kwenye kipindi cha redio, kwenye kituo cha redio cha City, nafikiri City FM ndo anafanya kazi hapo, na nafikiri wewe ukifuatilia City FM utakuwa unapata kumjua nikimzungumzia Makubi. Yule ndugu yangu, ni kaka yangu, ni mwalimu wangu, na pia katika lugha ambayo mimi pia siwezi sifahamu, wanaweza kusema yeye ndo kama, si nitumie neno gani, lakini yeye ndo kama kioo changu. Yaani yeye amekuwa ni mtu ambaye wa kumuiga mimi na kuniondoa hofu kwenye kitu ninachoweza kukifanya.
Mimi kama baba yake, heshima yangu itakuwa kubwa mwanangu akiolewa na wewe. Ehe, kwa sababu wewe nakujua ni kijana mstaarabu, kijana ambaye kwanza umerisi vitu vingi ambavyo umeachia kwenye familia yako, wewe ndio kiongozi. Unaona bwana, kwa hiyo mimi kwangu litanipa nini? Amani. Lakini sasa kama unavyojua, huyu binti yangu mimi na yeye kidogo nimemueleza jambo hili, lakini lazima kidogo naye afikirie fikirie. Unajua hawezi tu kukubali haraka haraka, maana umeolewa akakubali. Sasa ndio nipo kwenye hilo jambo kidogo najaribu kumueleza ili na mimi najua atakubali kwa sababu ndio baba yake.
Ndio. Lazima nikubali kwa sababu mimi hapa kijijini kama unavyonifahamu. Ndio naambia sina makuu. Hata mfumo unaona pale nyumbani mashamba na miliki. Mpaka nyumba za urithi nimeachiwa mimi kwa sababu ya tabia yangu. Mzee Mangala anifahamu vizuri. Kwa kijiji kinajua heshima yangu mimi ni nani. Na yeye anatambua vizuri.
Mimi nakujua sana wewe. Na najua kwamba wewe ni kijana ambaye uko vipi. Kwa hiyo nikisema nikukatalie wewe, mimi nitapata matatizo tu. Mimi najua mimi matatizo yatanikuta tu kwa sababu wewe nakujua. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi mwanangu lazima nikukubalie wewe wewe. Shida tu wewe mwenyewe. Unaelewa bwana?
Ndio.
Alafu sasa kingine, na wewe nitamani sana wewe ulete mahali.
Ndio.
Ulete hela. Mimi sasa nashindwa sasa kumwambia mambo ya mahali. Kwamba ulete hela. Ndio hiyo ndio shida hiyo.
Mahali tu mzee Mangala. Niko tayari, wewe tu muda wote niambie. Nachotaka tu wewe kuniambia bwana mambo yamekaa sawa na kuletea pesa yako. Kwa muda wote mimi niko tayari. Mimi nataka tu amesema sawa, mimi nakuletea pesa yako, wala sina shaka juu ya hilo.
Hapo hapo sasa hapo kama swala la hela hapo limekamilika hapo hamna shida. Wewe lete hela. Unajua bwana mambo ya hela kidogo mimi yanaleta moyo.
Yeye ndo alinichukua akanipeleka kwenye sanaa, akanipeleka kwenye kundi, nikaanza kufanya hapo mazoezi mpaka nikafikia hatua ya mimi kuwa mwalimu wa uigizaji. Katika njia hizo nilipita na walimu wengi, nilipitia na walimu wengi, lakini walionifundisha, walimu wakuu kabisa walionifundisha ni wawili. Ambaye mwalimu mmoja nimemsahau kidogo, lakini anaitwa mwalimu, nikimkumbuka nitawaletea hata kwa picha na kwa namna ambavyo jina lake lilivyo. Lakini mwalimu ambaye nilikaa naye kwa muda mrefu na siwezi kumsahau anaitwa Abdalla Rukuvi. Abdalla Rukuvi yupo na juzi niliongea naye kwenye simu, yeye yupo nafikiri Msata au uko Mdaula, anaishi na maisha yake mengine. Lakini mimi ndio walimu ambao nasema walinifundisha sanaa hii ya uigizaji mpaka kiasi na mimi nikaja kuwa mwalimu. Sasa kwa nini mwigizaji? Ni moyo wangu, ni furaha yangu, na niliona natakiwa niwe na watu kuchanganyika, kujifunza vitu vingi, na elimu ambayo kubwa nimeipata kwenye uigizaji ya mimi kuwa kila kitu naweza kufanya, ndiyo elimu niliyoipata kwenye uigizaji. Kwa hiyo leo nimeona niwafahamishe kazi yangu ya kwanza kabisa ambayo nimeipenda na nimeanza kuifanya ni kazi ya uigizaji. Sasa kwa nini wewe inawezekana hunijui, haujui mimi ni mwigizaji na napambanaje kwenye kutafuta hiyo riziki kwenye uigizaji, nipo kwenye engo gani kwenye uigizaji, bado siku zipo na kipindi hiki bado kipo, utajua na utanifahamu naigiza nini, nimewahi kuigiza nini, mpaka pale ambako nimeanza kuwa mwalimu, nimefundisha wapi, nimekuwa na wanafunzi gani na watu gani sasa hivi wapo kwenye tasnia hii ambayo mimi pia wananiita mwalimu. Kwa hiyo leo nilipenda nikwambie hivyo vitu viwili ambavyo cha kwanza ufahamu kwamba sina elimu, lakini cha pili nilikuwa nataka ujue kazi yangu ambayo mimi naifanya ya kwanza ni uigizaji.
Mimi maisha yangu ni ya uigizaji. Kila unaponiona nilipo, basi mimi tambua ni mwigizaji. Kwa hiyo leo nimeona nikuletee hiki na utaona baadhi ya vitu vingi ambavyo nimevifanya kwenye uigizaji kulingana na namna ambavyo nimeweza kuwa kwenye nafasi hiyo toka mwaka ambao nimekutajia mpaka leo. Hivyo endelea kutazama maisha yangu kwa namna ambavyo kipindi hiki kitakuletea, na ukianzia na haya ambayo nimekufahamisha na umeyaona kwenye kipindi hiki. Hivyo niwashukuru sana kwa kuendelea kutazama na niwaombe muendelee kusubscribe channel yetu ili tuweze kufikia watu wengi na tuweze kuona namna gani tunaweza kufahamiana Watanzania kwenye maisha yetu. Hata na wewe kama unayo sababu ya kunisaidia kwa sababu ya maisha yangu, utakuwa na nafasi ya kujua nataka nisaidiwe kwenye engo ipi. Asante na karibu, na uendelee kutazama kipindi hiki cha Mwisho Wangu kupitia hapa katika chaneli yetu ya Wakunze Online TV. Asante.